ECDE yametatizika katika kaunti ya Vihiga kufuatia mgomo wa walimu wa chekechea kwenye eneo hilo. Vituo vingi vya masomo vimesalia mahame huku walimu hao wakilalamikia malipo duni chini ya serikali ya kaunti pamoja na ukiukaji wa mkataba wa uajiri. Kupitia muungano wao wa KUNOPET, walimu hao wanasisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi pale ambapo matakwa yao yatakapoangaziwa. Mwanahabari wetu Arnold Adidi anatuarifu mengi zaidi.
Vituo vingi vya chekechea vimesalia mahame kwa siku ya pili hii leo hapa Vihiga kufuatia mgomo wa walimu ambao umeingia siku ya pili. Viongozi wa walimu wa chekechea wakiongozwa na katibu mkuu wao Zipora Mutuku wakisema kuwa serikali ya kaunti ya Vihiga imeshindwa kusimamia elimu ya chekechea.
Ukiangalia kuna ile minimum wage ambayo mwalimu mfanyikazi wa serikali anafaa apate mshahara wa 15,200 ambapo tuko chini yake tunalipwa 9,000. Mwalimu wa certificate, mwalimu wa diploma na degree ako kwa 11,000. Sasa tungependa kuomba SRC mahali mko mkuje mumulike Vihiga County.
Swala kuu linalowakera walimu hawa ni malipo duni pamoja na mkataba wa uajiri wanaotaja kuwa gushi. Kwa sasa walimu hawa wanataka masomo ya chekechea kurejeshwa chini ya usimamizi wa serikali kuu.
Ni zile barua ambazo tulipewa. Hizo barua hazina job group na tunashindwa ilikuwa aji, na tungependa kwamba hizo barua ziweze kurekebishwa.
Walimu magovernors wanakatalia walimu wa chekechea, ECD teachers mnatukatalia na mmeshindwa kutulipa. Kwanza mstari wa kwanza Vihiga, ikiwa mstari wa kwanza mnafaa mtuachilie with immediate effect, kwa sababu mmechoshwa na sisi, hamtaki kutulipa.
Wazazi tuliozungumza nao wameeleza kukerwa na mgomo huo, huku wakimtaka gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilber Ottichilo kulishughulikia suala hilo kwa dharura. Awali walimu hao walitoa notisi ya siku 7 kwa serikali ya kaunti kuhusu mgomo wao. Hata hivyo, hadi kufikia leo hakuna afisa yeyote wa serikali ya kaunti aliyetoa taarifa kuhusu mgomo huo.
Nimeona watoto kwa siku mbili wako nyumbani. Watoto wakiwa pale nyumbani hawako safe, lakini watoto wakiwa shuleni wako safe. So ningeomba serikali mkaweze kutusaidia. Hawa walimu wanapokaa nyumbani, watoto wetu wanapokaa nyumbani, kuna vitu watoto wanasahau, na wakiendelea kukaa nyumbani watasahau vitu mingi na watarudi nyuma.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Naam, na tukitoka maeneo ya